Mtazamaji, taarifa za kuhuzunisha ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari sasa hivi ni kuwa watu kadhaa wanahofiwa kupoteza maisha yao baada ya gari la siti 14 linalofahamika maarufu kama matatu kugonga lori kwenye barabara kuu ya Nairobi Embu, eneo linalofahamika kama Kambiti. Ripoti zinaonyesha kuwa matatu hiyo ilikuwa ikijaribu kuvuka gari ilipogonga lori na kubingiria mara kadhaa. Taarifa za usalama barabarani za Sikika News zinaonyesha kuwa takriban watu watatu walipoteza maisha papo hapo, huku CPPS bado haijathibitisha taarifa hizo. Hata hivyo, nikinukuu maneno rasmi kama unavyotazama kwenye skrini yako, the 14 seater matatu was overtaking on a corner at Kambiti kwa Muthike when it rammed at this edge of a lorry. We have lost three people on the spot. It is sad because things which are 100% avoidable are ones which are killing our people while on the road. One thing is very clear from the impact, you can see it for yourselves on the screens. Hata hivyo, hivi majuzi idadi ya ajali za kutisha barabarani katika baadhi ya barabara kuu imeongezeka hadi hali ya kutia wasiwasi, huku maswali yakiibuka kuhusu nini kinaweza kutokea katika jamii ya marehemu wanaoiaga dunia. Idadi kubwa ya matukio haya yamehusishwa na madereva ambao walikuwa wakiendesha mwendo kupita kiasi au wakiwa walevi. Madereva wametakiwa kuzingatia sheria na miongozo iliyowekwa ili kuzuia ajali hizo mbaya. Maelezo zaidi kuhusu maendeleo hayo yanayotia wasiwasi yatafuatiliwa katika taarifa zetu zinazofuata kadiri habari zinavyoendelea kutufikia. Letu kama Simulizi Media ni kuweza kutuma pole na rambirambi kwa familia zilizoweza kupoteza wenzao katika ajali hiyo.